Yes, wakisamvu wakisamvu tu, akila nyama basi ni mapupu. Hicho ndicho ambacho kimewakuta Dar es Salaam Young Africans. Wameoga vizuri, wamejipamba vizuri na manukato wakajitia, lakini safari yao imekatishwa kule Uarabuni, kwa maana ya kwamba Ahli na FAR Rabat leo wametoka suluhu robo fainali. Dar es Salaam Young Africans wanaisikia tu huko redioni. Mimi naitwa Saidi Tuntu, hapa nipo na Godlisten MURO, mwamba kwelikweli, engineer football, akitaka kuchakata na kupepeta hoja nzito kwelikweli. Eh bwana Godlisten MURO, mambo yanakwenda?
Mwenyezi Mungu ni mwema sana, niko salama, niko vizuri, vizuri zaidi ya jana.
Ndio.
Basi namshukuru sana.
Wakisamvu wakisamvu tu, akila nyama ni mapupu.
Mzee wangu ndo naisikia kwa mara ya kwanza.
Eh?
Kisamvu
Wakisamvu akila nyama ni mapupu.
Si ndo wataalamu wa afya wanatuambia mboga za majani ni bora kuliko nyama.
Lakini kama taifa limeingia kwenye huzuni kubwa sana, kwa sababu tuliamini wao wanaweza kutuvusha kule. Ukiangalia Azam, mambo yalikuwa kidogo, tukasema yes, hapa tuna timu. Baadaye kidogo mambo yakaharibika. Kwa upande wa Azam, nini changamoto kwanza?
Azam of course, kundi waliokuwepo kwa mara ya kwanza ndo wameingia kwenye hatua ya makundi.
Ndio.
Baada ya miaka mingi walichukua ubingwa wa ligi kuu mara ya mwisho 2014 wakiwa na kocha Joseph Marius Omogi Mkamerun.
Ndio.
Leo hii unaongea miaka 12 baadaye ndio Jean Florent Ibenge anapeleka hatua ya makundi. Kwa hiyo kwa Azam nafikiri wao hawana shida, kwa maana ya malengo ya msimu huu mpaka wanamleta Ibenge ilikuwa ni kucheza hatua ya makundi ya kombe la shirikisho.
Ni hatua kwa upande wao.
Kwenda robo ingekuwa ni bonus. Yuko Manyema ambaye msimu uliopita amecheza makundi ya Champions League. Kundi lake watu waliovuka kwenye kundi la Manyema msimu uliopita, FAR Rabat huyu na Mamelodi Sundowns. Leo Manyema karudi tena kwenye makundi, sio Champions League, ni shirikisho. Amekazana kwenda robo finali na amekwenda. Kundi hilo hilo pia lina uwekezaji wa kina Hakim Ziyech, akina Nurdin Amrabat, kakake Sufiani Amrabat pale Wydad Casablanca. Ilikuwa ni ngumu sana kuona wanapenya kwa kiwango gani, although wana kocha wa daraja la juu Jean Florent Ibenge.
Umezungumza kwamba kwa Azam hilo sio tatizo, wao ni hatua kwa, lakini kwa Dar es Salaam Young Africans ni tatizo, kwa maana ya kwamba ni mara ya pili mtawalia. Tukumbuke msimu uliopita walikuwa na mission hii kama hii ikafeli bwana, lakini msimu huu walimkabidhi jirani adhabu bwana, tufanyie kazi, lakini imeshindikana kwa maana Al Ahly ameshindwa kupata hata goli moja katika uwanja wa nyumbani. Tuambie Dar es Salaam Young Africans wamejifunza nini mara ya pili mtawalia?
Yeah, of course tu tumezungumza kitu ambacho kimewasumbua kwa hii misimu miwili. Msimu uliopita kwenye hatua ya makundi walikuwa na Sead Ramovic.
Ndio.
Aliyewawezesha kufuzu alikuwa Miguel Gamondi. Baada ya hatua za preliminary waliachana naye kutokana na matokeo mabaya ya ligi kuu yale ya Tabora na Azam, lakini Sead Ramovic alishindwa kuvuka, na unakumbuka ni kundi ambalo lilionekana Young Africans kama jepesi hivi, kama ni kundi fulani soft.
Ndio.
Alikuwa Mouloudia Club kwa maana ya MC Alger, alikuwemo Al Hilal Omdurman, alikuwemo TP Englebert Mazembe ambayo ilikuwa inachechemea, ilikuwa inajitafuta sana, yani haikuwa Mazembe dume kwelikweli. Young Africans mpaka mechi ya mwisho anahitaji at least ashinde bao lake moja tu aweze kusonga mbele, kwa sababu MC Alger alikuja akiwa na pointi 8, Young Africans alikuwa na 7. Matokeo yake wakatoa sare, Alger akawa na 9, Yanga akawa na 8. Kwa hiyo kwa msimu uliopita kesi kubwa ilianzia uwanja wa nyumbani ambao walipoteza na Al Hilal mabao 2-0. Kama unakumbuka Adama Coulibaly na Yasir Mozamil akitokea bench.
Nakumbuka vizuri. Ndio.
Lakini baada ya hapo mechi ya pili iliyofuata wakapoteza tena dhidi ya MC Alger kule Algeria.
Ndio.
Baada ya hapo wanakuja kujitafuta sasa na TP Englebert Mazembe. Wakapata sare, baadaye wakaja kushinda nyumbani kama unakumbuka vizuri. Na bao la Mzize likaingia kwenye mabao bora na baadaye likachukua kwenye tuzo za bao bora la msimu. Bao la kideo mita nyingi sana, Thunderbolt strike ya radi of course. Lakini baadaye wakajagundua pointi walizozidondosha nyumbani zile za kwanza mechi dhidi ya Al Hilal zilikuwa zinapaswa kuwa muhimu sana, lakini wakapoteza tena dhidi ya MC Alger pointi 2. Kwa hiyo msimu uliopita kati ya pointi 9 za nyumbani wao walifanikiwa kuvuna 4, 3 dhidi ya Mazembe na 1 dhidi ya MC Alger. 5 ziliondoka. Uwanja wa nyumbani pointi 5 zinaondoka, nusu ya pointi zimeondoka nyumbani. Hata zile unaweza kuona kuzikusanya ugenini ilikuwa Hazina nguvu tena kwa msimu uliopita, ambao bahati nzuri ya nyumbani walikwenda kuifidia kule Mauritania, walimfunga Al Hilal ugenini, tunasema walifidia, wakaondoka na pointi 8. Sasa pointi 8 hizo msimu juzi pia dhidi ya CR Belouizdad, Yanga na Belouizdad wanagombania nafasi, Ahli kashafuzu, Medeama akina Jonathan Sowah ilikuwa tayari yenyewe iko mkiani, hawana namna. Yanga naye alivuka kwa pointi 8, sema yeye na Belouizdad head to head, Yanga alifunga mabao 4 kwa Mkapa, Belouizdad alifunga mabao 3 Algeria. Kwenye head to head ikaonekana ni 4-3, Yanga akiwa na faida. Kwa hiyo utaona Young Africans kabla ya msimu huu, misimu miwili iliyopita, kamaliza na pointi 8 tu, hajafika 9. Hapo hesabu ni ngumu, na ndio maana zilikuwa zinahitaji mechi ya mwisho. Ukishakuwa hujafikisha pointi 9, mara nyingi mechi ya mwisho inakuwa ngumu sana kwako. Kwa hiyo unaweza ukaona huu ni msimu wa tatu mfululizo Young Africans anaishia pointi 8 kwenye makundi ya Champions League. Tofauti na kundi la shirikisho, wakati ule yuko yeye US Monastir ya Tunisia, Real Bamako ya Mali na Mazembe ya Congo, ambao Yanga alikwenda yeye na Monastir waliongoza kwenye eneo la juu nafasi ya kwanza na ya pili, Yanga akashuti mpaka fainali ya shirikisho. Lakini kwa hii Champions League inawezekana hesabu ya pointi 8 ndio imeendelea kuwang'ang'ania, kwa sababu hata mechi ya Belouizdad ile ambayo Yanga anatoka ashinde mabao mengi, ingetokea Yanga anashinda mabao mawili tu au matatu akawa sawa, bado kwenye goal difference mambo yangekuwa magumu. Kwa hiyo kitanzi ama mtego ni Young Africans kucheza misimu mitatu mtawalia hatua ya makundi ya Champions League wakiwa na pointi 8 8, hawajavuka hapo kwenye 8. Maana yangu ni nini? Ukishinda mechi zote za nyumbani una uhakika wa alama 9. Uko nje gawa utajua mwenyewe 9, kitu ambacho Simba Sports nyakati zote ambazo wamekuwa wakivuka kwenda katika hatua zinazofuata ni mara moja tu nafikiri waliishia pointi 8. Msimu ambao walikuwa sawa na Wydad, sema Simba alifunga mawili nyumbani kwenye head to head, mabao ya wili Essomba Onana, afu kule Zakaria Draoui kwa Wydad akawafunga Simba ikawa 2-1. Kwa hiyo nje ya hapo ile faida ya uwanja wa nyumbani kwa ile misimu ambayo Simba alikuwa bora sana alikuwa anaitumia kwa sababu nyumbani alikuwa haachi point. Kumbuka msimu wa Simba kwa kundi moja na Ahli AS Vita Club pamoja na JS Saoura, Simba alipigwa chuma 5-5 ugenini. Vita ya kina Ngoma, Fabrice, Nelson Omba Munganga, Francis Kazadi, Jean-Marc Makusu Mundele.
Lakini
Simba alikula chuma 5. Alienda Cairo kwa Ahli akala chuma hizi. Ile msimu Simba anapigwa 5-5. Nyumbani hakumwacha mtu.
Hakika.
JS Saoura alikula chuma 3. Ahli alikula chuma 1 ya Kagere. AS Vita mechi ya mwisho ya kundi, yule Chama anapiga bao la ushindi baada ya Mohamed Hussein kusawazisha bao la Francis Kazadi mwaka 2019. Miaka 7 imepita sasa. Simba amepigwa 5-5 nje, nyumbani alichukua pointi zote 9. Si ndio?
Ndio.
Msimu uliofuata wao na UD Songo Simba aliishia hatua ya awali. Lakini msimu wa mbele yake Simba aliongoza kundi na pointi 13. Akirudia kile kile kwamba nyumbani chukua zote 9. Ahli akafungwa na Nixon.
Ndio.
Huo msimu mwingine sasa. Vita akafungwa 4-1. Bao la Vita lilifungwa na Zemanga Soze.
Ndio.
Akaja hapa Al Merrikh Omdurman, wapinzani wa Al Hilal kwenye ile dabi ya Sudan Khartoum ile Omdurman dabi.
Ndio.
Akafungwa chuma 3 Al Merrikh. Simba Didier Gomes. Kwa hiyo unaweza ukaona ukifuatilia kiuhalisia, miongoni mwa saikolojia ngumu ya kuvuka kwenye hatua ya makundi ya michuano ya Champions League, kama timu yako haina consistency ya kufikisha pointi 9 kila msimu, lazima tuingie sana kwenye calculator. Lazima walimu wa hesabu washike sana bakora, kwa sababu pointi 8 mara nyingi hazitoshi, zinatosha ikitokea emergency iliyotokea Yanga na Belouizdad walifunga na pointi, Yanga akawa na mabao mengi kwenye head to head.
Lakini Dar es Salaam Young Africans wametengeneza alama 7 nyumbani.
Of course. 7 kati ya 9 is not bad. Sio kitu kibaya sana kwa sababu unapoongelea 7 kati ya 9 ni almost karibia wastani wa 90%.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Kwa maana ya zile alama ambazo uwanja wa nyumbani unapaswa kuzikusanya. Umekusanya dhidi ya Farabati 1-0, dhidi ya Kabili 3-0, dhidi ya hali ya kushinda Huyo ambao unamtegemea aende kumsimamisha FAR Rabat, ulitakiwa umpe kichapo akajipambanie mbele ya safari huko, mechi yake ya mwisho atajua mwenyewe. Kitu ambacho sitaki kuwagusa sana wekundu wa Msimbazi, lakini wao walikuwa wanafanyaga hicho kitu. Sijui msimu utaishaje, sijui wewe ni mkubwa kiasi gani, hapo utafungwa. Ahli kashafungwa hapa mara mbili, Wydad kwenye hatua ya makundi kashawahi kufungwa hapa.
Ndio.
Mtu pekee alikuja akaponea chupuchupu hapa na akashinda mchezo wake alikuwa Raja Casablanca msimu wa 23-24. Raja akaongoza kundi, Simba wa pili, watatu nafikiri alikuwa Horoya, wa nne Vipers ya Uganda, si ndio?
Ndio.
Mtu mwingine ambaye amekuja hapa akaponea na alikuwa ni giant kidogo, ASEC ya kina Serge Pokou, Karamoko William Sankara, kundi hilo ndo walikuja at least akina Thabada wale kina Anton Trabitra ndo alikuja hapa akatoa sare tena.
Ndio.
Simba alitangulia Saido Ntibazonkiza, baadaye Serge Pokou akafunga kwa upande wa ASEC. Lakini at least katika zile mechi za nyumbani misimu hii ndo unaona Simba kidogo msimu huu ameferi katika uwanja wa nyumbani, sababu wamefungwa na Petro, wamesare na Esperance de Tunis, wamekwenda wamepata ushindi dhidi ya Stade Malien.
Ndio.
Lakini msimu uliopita kwenye kombe la shirikisho unakumbuka, kwenye hatua ya makundi, sio?
Ndio.
Simba alikuwa na Constantine, alikuwa na Sfaxien, alikuwa na Bravosh Dumakiz. Alichukua zote tisa. Bravosh alimfunga 1-0.
Ndio.
Constantine alifungwa hapa nafikiri mbili, wale Sfaxien walifungwa 2-1. Unaona eh? Tisa ni alama ambazo ziko comfortable. Imagine leo FAR Rabat ameenda robo finali na pointi zake tisa. Tisa tukakusanya, wala hajafika hata 10.
Kwa ni mafunzo makubwa ambayo Dar es Salaam Young Africans inabidi wafanye kazi.
Kabisa. Katika kuzitimiza hizo pointi tisa ni pamoja na uwanja wa nyumbani. Afrika ndio maana bado tunasisitiza uwanja wa nyumbani. Kwa nini? Afrika bado miundombinu yetu, saga za siasa za nje ya uwanja ni ngumu sana kwa mgeni kuja kufanikiwa, kwa sababu mambo ni mengi sana. Europe uwanja uko fair kwa maana ya mazingira ya kuelekea mchezo ugenini yamekontroliwa kwa kiasi kikubwa kumfanya hata mgeni anayekuja kucheza mechi kwako hakutani na ukinzani, labda hakutani na ule ukinzani wa kawaida wa kimchezo.
Ndio. Ndio.
Mashabiki wameleta noma.
Ndio.
Man City walishai kufanyiwa na mashabiki wa Liverpool, basi lilipigwa mawe.
Ndio.
Ulaya barabara safi, unajiuliza mawe yametokea wapi? Ila Liverpool walipiga mawe basi la Man City. Siko unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Ambayo hiyo ni vurugu ziko kawaida. Nenda Uturuki pale uangalie Galatasaray ukiwa unaenda kucheza naye mechi ya maamuzi au Fenerbahce, unaambiwa hoteli mnotua, wale mashabiki wanapiga ngoma usiku kucha kwenye ile hoteli pembeni.
Alafu tunapelekwa floor ya juu kabisa.
Hata ukienda wapi, Arsenal wale kukiri pale acheza Galatasaray nafikiri 2001 kombe la Europa, shughuli ilikuwa nzito. Anakwambia wale jamaa wakipiga zile ngoma zao ni kama vile unasikia umewekewa kwenye headphone na umefunga mpaka vioo vya hoteli, au sio?
Ndio.
Hizo ni za kawaida. Kuna zile sasa za nyuma ya pazia, au sio bana?
Ndio.
Sime laboratory, maabara, watu darubini kidogo.
Ndio.
Sasa hapa ndipo ambapo tunasema kwa Afrika ukiona timu inapata matokeo ugenini, respect.
Ndio. Ndio.
Yanga alifanikiwa msimu huu kapata ugenini pointi kwa JS Kabylie, kadondosha alama zingine 8 kati ya 9 ambao no problem, kwa sababu kwa Ahli ilikuwa ngumu kushinda Cairo.
Pointi moja
FAR Rabat wamefunga bao usiku dakika ya mwisho, Hiyo ndio inaweza kuwa imeumiza sana.
Dakika za jioni kabisa.
Sidhani kama Young Africans yameumia kwa matokeo ya nyumbani, sababu alama 7 kati ya 9 fair.
Ndio.
Kwa Ahli unaweza ukasema si problem sana kusare nayo, ni giant.
Ndio.
Lakini ugenini ndio unaweza ukaona mechi pekee ambayo inaweza kuwa iliwapa turn around wale FAR Rabat ni ule ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Young Africans dakika za mwisho, mlinzi wa kulia Anas Bash, inawezekana pale ndipo ambapo palikwenda kuvuruga hali kabisa ya usalama wa Yanga kwenye kundi lake.
Ndio.
Lakini kwa maana ya uwanja wa nyumbani msimu huu hizo point 7 inawezekana next season bila kujalisha sura ya nani inatua pale, ni Mamelodi, ni Petro Atletico, ni Esperance Sportive de Tunis, ni Wydad, ni Zamalek, Usiangalie sura. Nimetoa mifano hai ya Simba Sports alivyokuwa anachinja wote.
Unachinja wote
Yanga kashakutana na Ahli mara mbili ndani ya misimu mitatu.
Ndio.
Zote anasare naye. Kuna wakati tengeneza mkakati wa kuchukua pointi zote. Chukua zote, kitu ambacho kitafanya zile tisa utakuwa na uhakika. Kwa mkakati wao according to swali la Saidi Tuntu hapa kwamba nini kama funzo, funzo ni kwamba bila kutazama sura ya opponent, ana vikombe vingapi CAF, ana rekodi gani kama bingwa si mara ngapi, chukua pointi zako tisa kibindoni. Kalkuleta unaweza ukaiacha tu store, Buibui wakatengeneza nyumba.
Ndio.
Lakini nafikiri faida ya pointi za nyumbani hapa ndipo ambapo tunasema sasa okay, kumbe zile mbili dhidi ya Ahli leo watu walikuwa wanaongelea pointi kama 10 hivi. Naelewa Yes.
Ndio. Bwana, kubwa ni kwamba chukua alama zako nyumbani, tia kwenye begi au tia kwenye kapu, tupate safari ya robo fainali Zaidi ya hapo tutakuwa tunajisumbua tu, kalkuleta zitakuwa nyingi.
kabisa tu.
Ugomvi wako mwenyewe usimwachie jirani. Hicho ndio kitu ambacho nimejifunza zaidi.
Very sure. Na kama haiwezekani hivyo, kuwa na uhakika wa viwanja viwili vya ugenini, ukusanye point ama points, at least hata sare zako mbili. Unaona FAR Rabat kilichomokoa,
Ndio.
Unajua nyumbani kwake amepata pointi 7 kama Yanga.
Ndio.
Vile vile 7 kama Yanga, si ndio?
Ndio.
Dhidi ya Yanga alishinda 1-0, dhidi ya wale JS Kabylie alishinda 1-0, si ndio?
Ndio.
Lakini yeye ugenini kavuna pointi 2, sare pale Algeria kwa JS Kabylie, sare leo Cairo. Unanielewa?
Ndio.
Kwa kama nyumbani hauvuni zote 9, ugenini basi chagua viwanja vyako viwili, nenda kafie pale sare zako, kitu ambacho Young Africans mechi ya FAR Rabat walionekana wanaenda kupata sare maskini, lakini ndio hivyo, mechi yaishi mpaka dakika ya 90 wanafungwa na Anas Bash, shughuli inaishia pale. Lakini end of the time timu zote 4 za Tanzania zilizokuwa zinashiriki mashindano ya CAF Champions League zimeishia hatua ya makundi kwa mara ya kwanza, ukiwa Tanzania inapeleka timu moja zaidi ya moja kwenye makundi, huwa zinakwenda hatua ya robo finali. Lakini ni nyakati ngumu kwa Tanzania kwa sababu msimu uliopita tu tulitoa timu iliyocheza fainali ya kombe la shirikisho, Simba Sports.
Ndio.
Msimu juzi Simba alicheza robo fainali dhidi ya Ahly. Msimu wa nyuma yake Yanga alicheza robo fainali dhidi ya Mamelodi. Msimu wa nyuma yake Yanga alicheza fainali ya shirikisho dhidi ya USM Alger. Kwa hiyo inawezekana ni msimu ambao ulikuwa wa mafanikio kwa nchi kupeleka timu 4 kwa mara ya kwanza. You understand?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Kwa maana ya hatua ya makundi, sio kwenye michuano.
Ndio.
Kwenye michuano hata msimu uliopita zilienda, lakini kwenye hatua ya makundi wote wanne wameenda, lakini pia wote wanne wameshindwa kuiona nane bora. Nane bora maana yake ile robo final.
Bwana, umeeleza vizuri kabisa. Kubwa ni kwamba timu za Tanzania zijipange sasa msimu ujao, ili kuwa namna gani wanarudisha heshima Tanzania ili vitu vingine viweze kusonga mbele. Bwana Godlisten Muro, kutokea hapa sina la ziada. Naomba nikutakie usiku mwema tafadhali.
Nakushukuru sana Saidi Tuntu, nikutakie pia na wewe usiku mwema, na wanayanga pia waendelee kuipush timu yao. Machi 1 kuna dabi.
Derby day.
Wanasema inaenda Guantanamo hiyo. Pale pale Amani. Maybe inaweza ikawa ni wakati mwingine wa wao kujifuta machozi.
Kujifariji zaidi lolote lakini inaweza ikatokea, ni mechi.
kabisa, lakini
Unajua tayari Simba amefanya sajili kubwa kubwa, unajua. Kuna mtu anaitwa Gwei.
Usiniambie.
Ancient Oura.
Haya bana.